Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Another Sport Info, zile taarifa zote za kimichezo tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, subscribe kama bado hujasubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, kwa sababu msimu huu wa sikukuu, Christmas na mwaka mpya, kuna ofa ambazo zinatolewa pale katika saluni yetu yoyote ambayo ipo karibu yako ukienda kufanya huduma. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tunafahamu dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa na vilabu mbalimbali, kila kimoja kikitaka kujiboresha kwa ajili pale ambapo ligi kuu Tanzania bara ikirejea na ligi ya mabingwa ikirejea, basi kila mmoja anaweza kuendeleza moto wake pale ambapo imeishia. Sasa Yanga inaendelea na hesabu za kimya kimya ikitaka kuboresha kikosi kabla ya kurejea katika michuano mapema mwakani, ikiwemo ligi ya mabingwa na ligi kuu, kwa kuonyesha kwamba imepania. Hivi sasa hivi tunavyozungumza, Kigogo yuko njiani kwenda Ivory Coast kumaliza dili la striker wa ASEC Mimosas anaitwa Sankara Karamoko. Akili za mabosi wa Yanga ni kutaka mchezaji huyo aungane fasta na Simon Msuva sambamba na nyota wengine waliopo kikosini ili kuleta balaa zaidi kwenye michuano inayoshiriki, ikiwemo kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ikiwemo kiporo cha mechi 64 bora dhidi ya Hausung ya kule mkoani Njombe. Fahamu kwamba Sankara ndio mshambuliaji kiongozi wa mabao kikosi cha ASEC Mimosas Ivory Coast, ikiwa pia ndiye anayeongoza orodha ya wafungaji wa makundi ligi ya mabingwa, na yupo kwenye hesabu kali za Yanga ili aje msimu huu kuboresha safu ya ushambuliaji katika kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africans. Yasemekana Yanga ilifanya mazungumzo ya muda mrefu na Sankara na ikabakia hatua ndogo tu kwenda kumaliza dili hilo, na sasa hivi tunavyosema kwamba Kigogo yuko njiani kwenda Ivory Coast kumaliza dili hilo. Yanga imebakiza hatua ndogo tu ya kukubaliana na klabu ya ASEC Mimosas, ambapo mshambuliaji huyo alibakiza mkataba mfupi wa miezi kadhaa, ambapo wao wamekuwa wanataka fedha ndefu, na inasemekana kwamba ASEC Mimosas walikuwa wakiringia ofa ya klabu moja hivi kutoka huko Denmark iliyokuwa inaonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji huyo. Hesabu za Yanga hazitaki hadi fainali ya kombe la mataifa AFCON zianze kabla ya kumalizana na nyota huyo, ambaye pia wachezaji wenzake wa zamani kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi ndio wamemsukuma na kumsisitiza rais wa Yanga Engineer Hersi Said kumshusha jamaa huyo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Hesabu za Yanga ziko hivi: inajua kuletwa kwa Sankara Karamoko hataweza kucheza mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa kuwa ASEC tayari ameshacheza, lakini mshambuliaji mzawa Simon Msuva atamaliza kiu hiyo, huku ataungana kwenye mechi za ligi na mechi za Azam Sports Federation Cup, kwani yeye hajacheza michuano hiyo ya CAF. Yanga inaona kama itamnasa Msuva basi ataisaidia Yanga ligi ya mabingwa, kisha wawili hao watakutana kwenye mashindano ya ndani. Sasa fahamu kwamba ujio wa nyota hao wataungana na wachezaji wengine ambao wako katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambao wataifanya Yanga iwe tishio. Langoni atasimama kama kawaida Djigui Diarra, huko kulia atasimama Kouassi Yao, kushoto Joyce Lomalisa, wakati beki wa kati anatarajiwa kusimama Dickson Job, Ibrahim Bacca na kama sio nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la kiungo kutakuwa na Khalid Aucho, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, huku Sankara na Msuva watasimama eneo la ushambuliaji wakisaidiwa na Max Nzengeli na Stephane Aziz Ki, wakati benchi likiwa na nyota wengine ambao wamekuwa wakitumiwa na kocha Miguel Gamondi. Lakini sasa italazimika kukata wachezaji wawili wa kigeni ikiwemo Hafizi Konkoni ambaye hajaonyesha mpaka sasa, Gift Fred ambaye ameshindwa kumjaribu kocha kabisa na kufanya maajabu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Fahamu kwamba ujio wa Msuva unaweza kula kichwa cha wachezaji ambao wa ndani ambao wameshindwa kabisa kumuonyesha mwalimu Miguel Gamondi. Kuna mchezaji kama Crispin Ngushi, Dennis Nkane ambao wameshindwa kabisa kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi. Nipe maoni yako, unaionaje Yanga ya Sankara Karamoko na Simon Msuva? Itakuwa ni Yanga aina gani? Niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, ambapo ofa bab kubwa sasa hivi zinatolewa katika saluni zetu. Fika saluni ambayo ipo karibu yako, iwe Buguruni Rozana mkabala na kuta za polisi, iwe Mtoni kwa Azizi Ali pale, iwe Tandika pale Temeke Sudani, Kibada Kigamboni, Big Shango Kigamboni au Mikwambe Kigamboni. Lakini ofa babu kubwa pia zinatolewa katika saluni zetu za kike, hususan saluni ya Mikwambe Kigamboni. Leo hii ofa inaendelea bado, sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Tunaosha na kuseti nywele kwa shilingi 2000 na ndio bei ya siku zote. Mbali na hapo, kubodre ni shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 tu za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram ili uweze kujionea wateja wetu wakiwa wanapendeza, vifaa bora vinavyotumika kutolea huduma, wahudumu wetu ambao wanazingatia weledi wa kazi yao na wataalamu wa masuala ya urembo kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa, push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.